Sisi kama wagombea tumelazimishwa kupiga kura kwa sababu sisi na wafanyabiashara tumekubaliana ziwe kura za uwazi, lakini viongozi wengine waliokuja kutoka halmashauri wakawa wanataka kura za kwenye makaratasi. Kwa hiyo hapo ndo pametokea mtafaruku kidogo, wafanyabiashara na viongozi ambao walikuwa mbele. Kwa hiyo wafanyabiashara walitaka sisi ziwe kura za uwazi. Sisi ni wagombea, tunawasikiliza watu wetu ambao wanatupigia kura. Kwa hiyo wangewasikiliza nao kwa uwazi, wafikie mwafaka ili uchaguzi uendelee. Kwa hiyo umeahirishwa uchaguzi kufuatana maelewano hayakuwepo. Wafanyabiashara wanataka za uwazi, wenzetu wa jiji wanataka za kwenye karatasi. Kwa hiyo hatukufikia mwafaka, ndio maana uchaguzi umeahirishwa.
Nafikiri uchaguzi umeahirishwa, lakini nyinyi wenyewe mmeona waandishi wa habari. Wafanyabiashara wanataka kiongozi wanayemtaka wenyewe, lakini mfanyabiashara hawezi kulazimishwa kusema aletewe kiongozi wanaomtaka watu ambao wapo sokoni. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu mmejifunza ndugu zangu hapa. Sisi uchaguzi sio kama hatutaki uchaguzi ufanyike, lakini uchaguzi ufanyike kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa mfano, wafanyabiashara walikuwa wanasema bwana, sisi tunataka mgombea asimame mbele, sisi tusimame nyuma yake. Hilo mbona ilikuwa ni jepesi sana. Kwa nini walikuwa na goma hivi? Kwa nini wagome wakati wafanyabiashara wenyewe ndio walikuwa washasema kama bwana, sisi tunataka mgombea asimame mbele yetu, afu sisi wafanyabiashara tusimame nyuma ya kiongozi. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba halmashauri waangalie sana hili jambo lisije likawachafua, kwa sababu saizi mitandao ni mingi. Jambo lililokuwepo hapa lilikuwa ni jepesi sana. Mfanyabiashara ni mtu mzima na akili timamu, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumpa uhuru wa yeye kumchagua kiongozi anayemtaka atakayemuongoza kwenye hili soko. Changamoto ni nyingi wafanyabiashara wanazipata, lakini wao ndio wanajuana kama bwana, mimi nikimweka kiongozi wangu huyo hapa, yeye ndiye atakayeniongoza na kunitatulia labda matatizo yangu. Kuhusu mambo ya kodi nini, hamna anayekataa kulipa kodi. Sio kama tunachagua viongozi ambao watatusaidia tusilipe kodi. Hapana, sisi tunawachagua viongozi watakao tuongoza vizuri. Nafikiri sina maelezo mengi.
Na unadhani ule uchaguzi wa kusimama nyuma hauwezi kuleta chuki labda kwa wengine kufikiria kwamba hakunichagua alafu ukaleta chuki?
Utaleteje chuki wakati sisi ndio tunaosimama nyuma ya kiongozi? Huyo atakayelalamika, na maana ujue huyo basi alikuwa na mapungufu yake.
Na kukuwa na tuhuma za watu kula fedha, hilo unalizungumziaje?
Kula fedha za misiba, hilo nalisikia sikia, ila mimi sina uhakika nalo.
Za msiba eh?
Nalisikia watu wanalalamika lalamika, hilo sina uhakika nalo. Lakini watu wanapolalamika ni watu wazima na ni watu wengi wanalalamika. Jambo likilalamikiwa na watu wengi, ujue hilo jambo lazima lipo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.